Tunawashukuru wadau wetu Water Mission Tanzania kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu ambao unasababishwa na virusi vya corona COVID-19. Water Mission wamekuwa wadau wetu wakubwa katika mapambano haya. Wakati tupo katikati ya mlipuko, ndio wagonjwa wameongezeka, walikuja tukakaa nao na tukawaomba watuunge mkono kuweka vifaa vya kunawa mikono katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo walipokea maombi yetu, tukaanza Dar es Salaam, tumeweka vifaa vya kunawa mikono, matanki haya makubwa katika vituo vya kutoa huduma za afya 100, lakini tukawaomba waende Pwani, wameenda, tukawaomba wafanye Dodoma, wamefanya, lakini pia tukawaomba waje Tanga na Mwanza. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Water Mission imepokea maombi yetu. Kuna daktari au muuguzi ambaye alikuwa kwenye isolation center akapata maambukizi kwa sababu walikuwa wanazingatia miongozo ya udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control. Kwa ndio maana hapa nilikuwa nawaambia madaktari lazima wahakikishe kuna umbali wa mita 1 katika kumwangalia mgonjwa. Ukishamuona mgonjwa umemexamine, nenda kanawe mikono kwa sabuni na maji tiririka. Kwa hiyo suala la kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi sio tu la wananchi, lakini pia ni la watoa huduma za afya wao wenyewe. Nenda pale namkuta mtu maski iko wapi, ananiambia iko kwenye mfuko. Sasa how do you trust huyu mtu ambaye amekuja hapa? Kwa hiyo hili pia nataka kulisisitiza, tuchukue tahadhari watoa huduma za afya, lakini pia tuchukue tahadhari kama wananchi, kwa sababu kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi leo hatujapoteza mtumishi wa afya yoyote kwa sababu ya corona. Kwa hilo ndio jambo ambalo tunamshukuru Mungu na ninaendelea, ndio maana nakuwa mkali nikiona watumishi wa afya hawazingatii kanuni na miongozo. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba hatujapata kifo chochote cha mtumishi wa afya kwa sababu ya kupata maambukizi ya corona nchini Tanzania. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wazingatie kanuni za udhibiti wa magonjwa kama wizara tunavyoelekeza mara kwa mara. Watu walitegemea kuona vituo vya afya vimefurika. Nyie waandishi wa habari, nionyesheni mgonjwa wa corona aliyefurika hapa. Kwa hiyo hizi ndio za kufanya, ndio maana sisi tunataka mchukue picha watuonyeshe wagonjwa wa corona waliofurika katika mahospitali yetu wako wapi. Ni basi tu kwa sababu wameona Mwenyezi Mungu ametupenda na sisi tumeweza kudhibiti huu ugonjwa, ndio maana sasa zinazushwa taarifa na maneno ya uongo. Hatusemi kwamba hakuna corona Tanzania. Tunayo, lakini tumeidhibiti kwa kiasi kikubwa, na wataalamu wangu wa wizarani wameniambia, waziri, sana sana tunahesabu baada ya Idi. Idi ilikuwa tarehe 25. Kwa hiyo tunahesabu siku 21 baada ya tarehe 25. Na mpaka sasa hivi mambo yetu ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini basi tusilemae tukajiachia sana, kwa sababu leo ni wiki ya pili imefika. Kwa hiyo sisi tunachotaka, tutapambana na corona kama tunavyopambana na kifua kikuu. Leo hapa tumekutana Watanzania 60 wanafariki kwa sababu ya kifua kikuu. Tumekaa hapa Watanzania takriban 6 wanafariki kwa sababu ya malaria. Tumekaa hapa wanawake wajawazito 24 leo hii wanafariki kwa sababu tu wanatimiza haki yao ya msingi ya kuzaa. Kwa hiyo sisi kadri tunavyodili na magonjwa mengine ndivyo pia tutadili na corona.